Sasa hivi kuna gap kubwa kati ya wasanii wa kike, yaani kuna msanii mmoja anaongoza kuliko wasanii wengine wa kike. Ni kweli?
Mimi najiona mwenyewe ni namba moja.
Eh?
Ila mimi siko hapa kwa ajili ya kukulazimisha wewe unione mimi namba moja. Ila kazi yangu mimi ni kufanya kazi kubwa ya bidii kukuonyesha kwamba mimi ni namba moja, ili siku moja ukisimama useme kwamba Lulu ni namba moja. Inawezekana hunioni kwa sababu bado sijakufanyia vitu ambavyo wewe vinakufanya uone. You get the point? Na ukiona usemwi, ujue wewe bado hujawakosha watu. Watu wanaongeaga pale unapowabinya sehemu fulani ambao wanajua kabisa kwamba mimi nitakuwa kuwa mimi, lakini hajakuwa yeye, umekuwa wewe. Mimi uzuri wangu ni kwamba mimi nikipitia shida nalia na familia yangu nyumbani kwangu. Nikipitia raha nitakula na familia yangu nyumbani kwangu. Huwezi kuona maisha yangu ambayo ni person kwa sababu nimeamua kujiweka hivyo. Na ndio maana mahusiano yangu hamjawahi kuyafahamu, mnahisi na mahusiano yangu mimi.
Mahusiano yako.
Yaani naongelea mahusiano yangu, yani mahusiano yanayohusiana na mimi na mimi nikahusiana na hayo mahusiano. Achana na mahusiano ambayo wewe unayajua yanahusiana na mtu anahusiana na mimi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Lulu Diva kama kawaida.
Kama kawa. Mimi ni mwanamuziki na nimeanza sanaa ya muziki kabla ya, na nilianza kuigiza kwenye tamthilia ya Nikabu ya Kitale, then ndo nikaingia kwenye kuimba. Lakini mimi lengo langu na passion yangu ilikuwa muda mrefu ni kupenda ni kuimba. Yaani nilikuwa napenda sana kuimba, napenda muziki uko ndani ya damu yangu kabisa, na nilikuwa najua kabisa tundu langu mimi la kufanikiwa katika maisha nikifanya muziki.
Lengo lako kabisa kuimba.
Na ni kweli, na nimefanya muziki na nimeona mafanikio na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii baraka. Kwa hiyo hata kwa vijana ambao wako mtaani wanapambana kwa ajili ya ndoto zao, wasiache. Nafasi zipo, cha msingi ni kuweka nia, nguvu, malengo, lakini pia na kumuomba Mungu sana. Kwa sababu vijana tunapitia vitu vingi sana. Na wakati ambao unataka kumuomba Mungu sana ni kipindi ambacho umefanikiwa. Kwa sababu hiko kipindi ndio unaweza ukarelax ukaona kila kitu unaweza kukiona. Lakini wakati ambao unataka kumuomba Mungu na kumshikilia Mungu ni kipindi ambacho umekipata ambacho ulikuwa unakiomba siku zote. Na wakati ambao unatakiwa kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu ni pale ambapo unaona vitu vyako vinafunguka. Kwa hiyo mimi siachi kumuomba Mungu kila siku. Kwa hiyo mimi mpaka kuingia kwenye kuigiza ni kwa sababu mziki tu, zile ukifanya mziki kuna zile dramas lazima uonyeshe. Kama unaongelea kama ni mambo ya hela lazima uonekane umeshika hela, actions za vile na vile. Kwa bado ni uigizaji. Na ndio Lamata alinionea huko, akapenda nilichokifanya na ninachokifanya, na nikaonyesha Watanzania. Na Watanzania wanaonyesha kabisa kwamba wanapenda ninachokifanya, na wengi wananiambia wananipenda kwenye kuigiza kuliko kwenye kuimba, lakini wengine wengi wanasema wananipenda kwenye stage kuliko kwenye uigizaji. Kwa hiyo kila ninapata mashabiki wa huku na huku, lakini sio mashabiki tu, napata kipato kupitia mziki na uigizaji. Yeah.
Ngoma yako
Kwenye mziki mara nyingi sasa hivi, labda nibaki kwenye swali hapa ambapo nazungumza, ni mtu fulani hivi ambaye umekuwa hutuonyeshi sana maisha yako kwamba ni tajiri na nini, lakini ni story ambazo tunasikia tu ana gorofa na nini, watu wakuchokonoe kama hivi. Ni kweli kwamba ni tajiri, una pesa nyingi?
Mimi bado najitafuta sana. Mimi bado sijatoboa ndugu yangu. Yaani kujipata nimejipata, lakini kwa kusema eti nina kipato, sijui nina uwezo, nina utajiri huo, ndugu yangu kuna watu wana hela. Mimi bado ni mtafutaji. Yaani mimi katika watu wanaopambana, mimi ni msindikizaji.
we.
Yaani bado namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa riziki anonipa, lakini siwezi kujisifu na kujinadi eti kwamba mimi nimejaliwa, mimi iko hivi, lakini siwezi kumkufuru Mungu kwamba sipati riziki ya kulisha familia yangu, ya kula mimi na nikarizika.
Bwana wewe.
Hatujawahi kulala njaa na familia yangu. Hata kama tunapo, mimi uzuri wangu ni kwamba mimi nikipitia shida nalia na familia yangu nyumbani kwangu. Nikipitia raha nitakula na familia yangu nyumbani kwangu. Huwezi kuona maisha yangu ambayo ni person kwa sababu nimeamua kujiweka hivyo. Na ndio maana mahusiano yangu hamjawahi kuyafahamu, mnahisi na mahusiano yangu mimi.
Mahusiano yako.
Yaani naongelea mahusiano yangu, yani mahusiano yanayohusiana na mimi na mimi nikahusiana na hayo mahusiano. Achana na mahusiano ambayo wewe unayajua yanahusiana na mtu anahusiana na mimi. Mimi pia nikahusiana na huyo mtu. Hakuna anayojulikana.
Kwa hiyo wewe una mahusiano ambayo tunayajua sisi na yale ambayo hatuyajui.
Wewe ndio umeni note vibaya.
Tumeeleza
Nilichokisema, elewa point nikisema hivi. Mahusiano yangu mimi personal hamjai kuyafahamu. Au mimi sijai kuwaletea nikawaambia kwamba hivi hapa Mahusiano ambayo nahusiana na mtu na mtu akahusiana na mimi. Yaani mimi sijai kuyaletaga mahusiano yangu public. Nyinyi ndo mnakuaga labda saa zingine mnakuwa mnahisi mtakuwa na huko, sababu sijai kuwaletea. Inawezekana mkikiongea kitu kikawa ni kweli, lakini sijai kusema, wala sijai ku proof kwamba is this true or not. Kwa hiyo mimi nimeshamwaga maisha yangu niwekage hivyo. Yaani mimi ng'ombe wangu anaonipa maziwa namfanya kuwa siri.
Ng'ombe.
Nikikwambia ng'ombe anayekupa maziwa. Yaani mimi kipato changu nikianza kukuambia ninapokipata au ninapohangaika na jinsi ninavyohangaika, wewe utaenda kumpa sumu ng'ombe wangu, mimi nitakosa maziwa. Umeelewa? Lakini pia nikikuonyesha mwanaume wangu kesho, kesho kutwa tu nikaanza kuonyesha tu mahusiano yangu. Kesho na kesho kutwa tu. Haya hata hata wiki mbili au hata mwezi tutakuwa tushaachana.
Na maana
Ndio ule mmiliki wa nani? Ndio ule mmiliki wa nani?
yule mmiliki wa timu ya mpira.
Makubwa ni
Ngoja basi, sio ndio bwana.
Kuna hadi mmiliki wa timu ya mpira mimi simjui. Mbona pambe?
Kubwa hii.
Miliki
Dunia kubwa hii.
Dunia kubwa hiyo watu wanajua.
Watu wanajua wewe.
upi?
Mmiliki wa timu.
Mbona unajing'ata sasa hapo ulivyokuja?
Hapana. Hapana, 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 hapana. No.
Nyosha sasa maelezo watu wakujue vizuri.
Mmiliki wa timu ya mpira hapana, nimejaribu kuscoot. Nikimaliza hapa uniambie ni upi mwenzangu, maana mimi mwenyewe simjui. Actually simjui wallahi. Wallahi billahi simjui. Yeah.
Sawa. Na
Bana, ni turudi kwenye swala lingine la malipo, labda kama msanii. Wewe sasa hivi mtu akikutaka kwenye show yake anakulipa shilingi ngapi? Maana hapa ndo waga siku hizi kila mtu anasema milioni 100, 200, 300.
Sasa mimi biashara yangu tunakaa tunaongea biashara. Siwezi kusema hapana.
Kuna kiwango cha chini.
Mimi kiwango changu cha hela mtu akitaka kufanya biashara akija kwenye management atapewa rate card. Tunazo rate card. Kuna inategemea ni wapi unataka kufanya show, show yako ni corporate au unafanya show ya club, unafanya show ya wapi. Siwezi kusema hapa nataka milioni 100, mtu ana milioni 80, 70, 50, tunaweza tukakaa chini tuka negotiate au tukafanya nini. Kwa mimi siwezi kutaja kiwango cha hela ninayoingiza wala mimi mambo ya kutaja taja hizi amounts sina.
Kwa hiyo
kuongeza sifuri.
Mimi siwezi kuongeza sifuri, siwezi kutaja amount, siwezi kukuambia chochote kwa sababu najua maisha yanaweza kubadilika at any time. Kesho nikatembeza daftari hapa Tanzania mkasema nilikuwa na milioni 200, 100, 300 mkashindwa kunisaidia. What I know, mimi ni binti ambaye bado napambana na nina nafasi na ninajua Mungu akinifungulia riski nitafika mbali.
mfano wako huo wa milioni 80 hivi ndo wastani hivi.
Hapana, nimetoa kwa sababu umetaja 100, nikabidi sasa hata labda nikushushe kidogo, lakini sio hela.
Isishuke.
Yaani siwezi kusema ni shilingi ngapi.
Bana, samahani kidogo, lakini hebu niambie, nimeona nilikuwa nasoma andiko moja anasema sasa hivi kuna gap kubwa kati ya wasanii wa kike. Yaani kuna msanii mmoja anaongoza kuliko wasanii wengine wa kike. Ni kweli?
Kila mtu ana jinsi anavyoangalia. Na unajua kwamba kila mtu ana maono yake. Ninachoona mimi ni tofauti na unachoona wewe. Anachoona fulani ni tofauti na anacho fulani. Kwa kila mtu ana jinsi ambavyo anaona vitu. Kwa kama mtu yeye katika picha yake ameona kwamba fulani ndo anaongoza wengine hawaongozi, ni mtazamo wake yeye. Na ndio maana hapa Tanzania kuna chati za kwenye redio tofauti tofauti. Na ukakuta yule mtu ambaye amewekwa redio hii akawa yuko namba 6, kwenye redio nyingine kwenye chati akawa namba 2 au namba 1. Kwa hiyo kila mahali wana mtazamo wao. Na sipo hapa kwa ajili ya kusema kwamba hivi anayesema kuna msanii anaonekana namba 1 sio kweli. Na siwezi kubadilisha kauli ya mtu. Mimi najiona mwenyewe ni namba 1.
Eh?
Ila mimi siko hapa kwa ajili ya kukulazimisha wewe unione mimi namba 1. Ila kazi yangu mimi ni kufanya kazi kubwa ya bidii kukuonyesha kwamba mimi ni namba 1, ili siku moja ukisimama useme kwamba Lulu ni namba 1. Inawezekana hunioni kwa sababu bado sijakufanyia vitu ambavyo wewe vinakufanya uone. You get the point? Yes.
Mr. Pimbi anasema wasichana hawatoi pesa ya kuwalipa machawa ili wawasapoti nyinyi. Nyinyi hamtaki.
Mimi mwenzangu sijui. Chao hapana. Chao hapana.
Ngoma yako ya mtaalamu ilienda sana kuliko hii ngoma ya hapa. Hii imekaaje?
Sijui, nyinyi ndio mnaona kama mmeona haijaenda sana, lakini mimi kwa upande wangu response hela ambayo nimeingiza naona imeenda na imenifanyia vizuri. Unajua tofauti, kila kitu kina tofauti. Jinsi aina ya mziki na mziki jinsi ulivyo ni tofauti. Kwa hiyo hata jinsi kila mziki una mashabiki zake. Umenielewa? Ile ilikuwa ni kama chakacha fulani, umenielewa mtaalamu. Hii ni ya kuchezeka lakini sio hivyo ya mapenzi ya nini. Kwa hiyo ina watu wake. Hii nyimbo sasa hivi imekaa corporate sana.
Kwa mimi wewe ukiwa ni mtu wa kurukaruka, ukiwa uelewi na kuelewa, kwa sababu si nyimbo zako za kurukaruka. Ni nyimbo ambayo hii umekula zako, umeshiba, umekunywa, uko na mpenzi wako, mnaimba, mnaenjoy, mnacheza taratibu. Hivyo.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Sasa hivi game ya muziki wa Bongo Flava imekuwa ni game ambayo ina ushindani kweli kweli. Tufahamu hili. Nani ambaye anakimbiza kuliko wasanii wote Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama Diamond, Harmonize, Rayvanny?
Sasa wewe si ndio upo hapo kwa unasema Bongo Flava nani anakimbiza? Sasa mimi nitajuaje? Wewe ndo nikuulize nani anakimbiza unavyoona ukiwa uko nje. Mimi naona wote wanakimbiza, kila mmoja anakimbiza katika nafasi yake. Siwezi kusema eti fulani ndo anakimbiza. Sasa kwanza anakimbiza akiwa yuko wapi?
Hapa hapa nyumbani.
Tunakimbizana hapa. Hamna mtu anayekimbiza mwenzake hapa. Tunakimbizana wote, tunakimbiza. Kila mtu anakimbia kwa njia yake.
Lakini kuna mmoja ambaye ameibeba game ya muziki wa Bongo Flava.
Of course tunajua kwa mfano mimi sasa siwezi kusema kwamba eti Diamond afanye vizuri, au siwezi kusema Marioo afanye vizuri, au Harmonize afanye vizuri, Alikiba afanye vizuri. They doing great. Na vinaonekana. Na bado ndio maana tunasema ili Bongo Flava ifike mbali inabidi kushikana mkono. Kwa mfano mmoja kaenda nje kaona nafasi kuna penetrate, inaweza nafasi ya mtu mwingine kumvuta. Tunavutana mikono, lakini kusiwe na tabia ya kuwa kama kaa. Unajua tabia ya kaa? Kaa wakiwa wamewekwa kwenye ndoo au kwenye shimo hivi. Mmoja akitaka kupanda hivi, mmoja anamvuta mwenzake chini.
Wow.
Kwa hiyo sasa inabidi tusiwe na tabia hiyo. Mimi sijasema mtu ana tabia hiyo. Of course ipo.
Kwenye muziki.
Lakini of course ipo. Na huwezi kukataa.
Imekutokea nini?
Hapana, mimi sijawahi kutokea na sijawahi kutokea mtu akawa amenivuta.
Unakaa.
Of course wakati naanza muziki nilikuwa nakutana na hizo vitu. Lakini hivi nimekwenda nikipambana na of course saa zingine mpe mtu nafasi hata kama mtu anakuchukia. Mpe nafasi siku moja aone kwamba hivi na sema simpendi lakini alichokifanya kizuri, yani aone kitu. Kwa hiyo ukiwa ni mwanamuziki mzuri utasemwa, ukiwa mwanamuziki mbaya utasemwa, ukiwa unafanya vizuri utasemwa. Na ukiona usemwi, ujue wewe bado hujawakosha watu. Watu wanaongeaga pale unapowabinya sehemu fulani ambao wanajua kabisa kwamba mimi nitakuwa kuwa mimi lakini hajakuwa yeye, umekuwa wewe. Yes.
Madija hawajawahi kukusumbua wakati unajisumbua?
Wanisumbua Ah, jamani mimi kikweli sijai kupata gari nafasi ya kusumbuliwa na DJ.
Wasanii wa kike
DJ hawakusumbua.
Mimi ninapofanya kazi na kukuletea kazi straight. Mimi nafanya kazi, sitaki mambo ya kuchekecheketi kwamba labda kama nakutaka ili kusudi nisaidie kazi yangu. Nakuletea kazi yangu ni support, kama ni biashara tunafanya nakupa hela yako, unanisaidia, unanisupport kwenye kama ni producer nakupa hela yako nakulipa, kama ni mwandishi nakulipa hela yako. Usiniletee mazoea. Mimi sitakage mazoea.
Wewe hauna zile swaga za ushawishi nini?
Nikushawishi ili iweje? Yaani mimi au mashabiki zangu nawashawishi kila kukicha ili washabikie muziki wangu wanipe hela. Hasa nikikushawishi wewe unanipa nini?
geza jicho hivi.
Macho macho laini nini?
Hapana, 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 hapana. Mimi ninavyoishi na maproducer na ma DJs wetu ni kaka, dada, mabrother, marafiki zangu, washikaji. Afu marafiki zangu wengi ni wa kiume. Kwa hiyo tumeshakuwa na ule ushikaji, atuleteani hizo mambo. Kwa hiyo wewe ukiwa unasema DJ anakuzunguka, wewe umemwekea mazingira gani? Unajua saa zingine mwanamke ukimwekea mtu boundaries anajua kabisa yule kumuingilia sio rahisi. Lakini wewe mwenyewe ukiwa tu sasa. Asanteni.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.